بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu katika imani, ndugu wapenzi, wanafunzi wa kidato cha kwanza na ndugu watazamaji kwa ujumla, baada ya maamkizi mema, tunakukaribisha katika mwendelezo wa mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu, na tumeanza kwa kuangazia katika sura hii au kipengele hiki cha Qur'ani. Tulianza kuangazia kidato hiki cha kwanza kwa kuifahamu Qur'ani, kwa kuangalia majina ya Qur'ani, na walillahi alhamdu, katika kipindi kilichopita tukasema leo insha Allah tutaendelea kwa kuangazia tofauti ya Qur'ani na hadithi ambavyo vyote ni aina za wahai. Aina za wahai tulisema ziko mbili, ambayo ni Qur'ani na hadithi, na tulianza kuangazia upande wa hadithi, tukaona zipo hadithi za aina mbili, hadithi al-Qudsi na hadithi Nabawi. Leo tunaendelea kwa kuangalia tofauti sasa ya Qur'ani na hadithi hizi mbili, aina hizi mbili za hadithi, hadithi al-Qudsi na hadithi Nabawi kwa ujumla wake. Tofauti ya kwanza ni kwamba hii Qur'ani ni wahai kwa maana na matamko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama tulivyoona huko nyuma, Qur'ani ni maneno, ni matamko ya Allah peke yake na sio matamko ya viumbe vingine wala nini. Wakati hadithi ni maneno ya Allah, lakini maelezo ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Qur'ani ni maneno ya Allah au ni matamko ya Allah peke yake, lakini hadithi ni maneno ya Allah lakini maelezo ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tofauti ya pili, Qur'ani ni wahai wa moja kwa moja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa malaika Jibril alayhi salam, ambapo hadithi ni ufunuo wahai kwa njia ya ilham. Katika ilhamu ni njia mojawapo ya mawasiliano baina ya Allah na wanadamu ama mitume. Sasa kupitia njia ya ilham tunasema ufunuo, hadithi ni ufunuo wa wahai kwa njia ya ilham kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kupitia malaika Jibril. Ama Qur'ani imepitia kwa malaika Jibril. Hadithi ni njia iliyotumika ya ilham na ni ufunuo kutoka kwa Allah, lakini kwa njia ya ilham bila kupitia kwa malaika Jibril. Tofauti ya tatu ni kwamba unapoisoma Qur'an ni ibada na ina malipo. Qur'an unapoisoma ni ibada. Na nini maana ibada? Ibada ni jambo lote ambalo ukilifanya Allah analipenda na analiridhia. Sio tu kulipenda na aliridhie. Vile vile tunasema Qur'ani ni ibada. Hivyo unapoisoma Qur'ani basi unapata malipo. Kila herufi moja Allah anakupa malipo ya thawabu 10. Wakati katika hadithi, kuisoma hadithi si ibada ya kupata thawabu kwa kila herufi, kwamba ukisema ana Abi Hurairata radhiallahu anhu qala qala Rasulullah, kwamba ulipo kwa kila herufi kama ilivyo katika Qur'an, la. Kwa hiyo hii ni tofauti nyingine baina ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tofauti ya nne ni kwamba Qur'ani ni kisomo kinachotumika katika kuendeshea ibada za swala.
Swala haikamiliki bila kusoma Qur'ani, na hususan katika ile Suratul Fatiha haiwezi kukamilika. Ni nguzo miongoni mwa nguzo za nini? Za swala. Hadithi si kisomo kinachotumika katika kuendeshea ibada ya swala. Huwezi ukawa unaswali huku unasoma hadithi, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, umemaliza unaanza tena an Anas bin Malik radhiallahu anhu qala qala. Hapo utakuwa swala yako imebatilika. Ama tofauti nyingine ni kwamba Qur'ani haigawanyiki, ni moja. Yani vile ilivyo Qur'ani ni hivyo hivyo Qur'ani. Hatusemi kuna msahafu A na B. Qur'ani ni Qur'ani na ni kitabu hicho hicho kimoja kuanzia sura ile ya kwanza mpaka ya 114. Haigawanyiki, ni kitabu hicho hicho kimoja. Lakini hadithi tumeona kwamba zimegawanyika katika aina mbili, kuna hadithi al-Qudsi na hadithi an-Nabawi. Hadithi al-Qudsi tukasema ni zile ambazo ni wahai wa moja kwa moja kutoka kwa Allah kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anaposema anasema Allah amesema kwa maelezo, anapoelezea kwa maelezo anasema Allah amesema. Ama nabawia ni zile ambazo hasemi kwamba Allah amesema, ila ni hadithi. Kwa hiyo zimegawanyika katika hizo aina mbili. Qur'ani ni moja, haijagawanyika mpaka leo, mpaka kesho na mpaka kiyama. Tofauti nyingine, ina ahadi ya kulindwa. Qur'an hii ina ahadi ya kulindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana mpaka leo Qur'ani imebaki vile vile na itaendelea kubaki hivyo hivyo mpaka kisimame kiyama, kwa sababu ina ahadi ya kulindwa. Ama hadithi haina ahadi ya kulindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, haina ahadi hiyo. Tofauti nyingine ni kwamba hakuna aya dhaifu wala maudhui kwenye Qur'ani. Huwezi ukasikia bwana hii ni aya dhaifu na hii ni aya maudhui. Kwenye Qur'ani hakuna hicho kitu. Lakini katika hadithi zipo hadithi za uongo zilizozuliwa nyingi, zipo ambazo ni dhaifu. Kwa hii ni tofauti nyingine baina ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tofauti nyingine ni kwamba Qur'ani ilikusanywa na kuandikwa yote wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yupo hai, Qur'ani yote ilikusanywa ikaandikwa kwenye kitabu hichi kimoja kama kilivyo hivi sasa. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatawafu, Qur'ani ilishakusanywa na kunani. Na haya tutayaona huko mbeleni inshallah. Ama hadithi ilikusanywa na kuandikwa hata baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameshafariki, ameshaondoka, Allah ameshamchukua, lakini huku nyuma hadithi ziliendelea kuandikwa na kukusanywa. Hii ni tofauti ya 8. Na tofauti ya 9 biidhnillah ni kwamba uandishi wa Qur'ani na upangaji wake wa Qur'ani ulisimamiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimamia mwenyewe uandishi wa Qur'ani na akausimamia upangaji, akawa anawaambia maswahaba, chukueni aya fulani, unganisheni na aya fulani, chukueni sura fulani, unganisheni pale nini, mpaka zikapatikana kitabu hiki kimoja cha Qur'ani. Mtume mwenyewe alisimamia hilo zoezi. Ama hadithi, uandishi na upangaji wake haukusimamiwa na Mtume mwenyewe. Kwa hiyo tumeona hizi tofauti 9 baina ya Qur'ani na hadithi. Ndugu zangu, baada ya kuainisha mada hiyo ya pili na kukomea hapo, sasa tuingie katika mada ya tatu ambayo ni historia ya kushuka kwa Qur'ani. Ni ipi historia hii Qur'ani mpaka imetufikia, mpaka tunaiona katika kitabu hichi kimoja? Ni historia yake ilikuwaje katika kushuka kwake? Hili ndo mada yetu ya tatu, ndugu mwanafunzi na ndugu watazamaji, tuweze kufahamu. Tufahamu kwamba Qur'ani hii wakati inaanza kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 40.
Umri wake wakati huo Qur'ani inaanza kushuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 40, na ilikuwa ni mwaka wa 610 AD ndipo Qur'ani ilipoanza kushushwa. Na haikushushwa yote kwa pamoja. Qur'ani haikushuka yote mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la. Qur'ani ilikuwa ikishuka kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23 mpaka kuja kukamilika kwake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nasema Qur'ani yote kabla ya kuanza kushushwa na kuhifadhiwa ilikuwa hapo mwanzo kwenye ubao unaoitwa Lauhim Mahfuz. Kabla ya kuanza kushuka kidogo kidogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo mwanzo kabisa Qur'ani yote ilikuwa imeshakamilika na ilikuwa imeandikwa katika ubao mkubwa kabisa unaitwa Lauhin Mahfuz, kama tunavyofahamishwa katika Qur'an. Qur'ani yenyewe inathibitisha hili katika sura ya 85 aya 21 mpaka aya 22. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Bali hii Qur'ani hii ni tukufu iliyotolewa katika huo ubao uliohifadhiwa. Kwa Qur'ani inathibitisha kwamba hii Qur'ani tukufu ilikuwa imehifadhiwa katika ubao ambao ni Lauhim Mahfuz, yani ubao uliohifadhiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alijitenga na jamii yake kipindi cha jahilia, kipindi cha ujinga, wakati kipindi cha Maka ukafiri ulipokuwa umekithiri, ushirikina ulipokuwa umekithiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake na nafsi yake ukashindwa kuvumilia kuona vile vitu. Badala yake sasa akawa anaenda kukaa pangoni, katika pango au lililopo katika mlima wa Hira, Jabal Hira, unaitwa Jabal Hira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijitenga huko ili awe mbali kabisa na ule ushirikina na ukafiri wa watu wa enzi zile za jahilia. Sasa alipokuwa kule pangoni, muda ukafika akaanza kushushiwa sasa. Kwa hiyo mshuko wa kwanza wa Qur'ani ulimshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ili Jabal Hira, na ilikuwa ni usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya tunayapata wapi? Tunayapata katika hiyo hiyo Qur'ani yenyewe, Suratul Baqara, sura ya pili, aya 185. Allah anasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhan ambamo imeteremshwa hii Qur'ani. Na katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura ya 97 aya ya kwanza mpaka aya 5, Allah anasema hakika tumeiteremsha Qur'an katika Lailatul Qadri, usiku wenye heshima kubwa. Na jambo gani litakujulisha nini huo usiku wenye heshima kubwa? Huo usiku wa heshima ni bora kuliko miezi 1000. Huteremka malaika na roho, yani Jibril, katika usiku huo kwa idhni ya Mola wao kwa kila jambo. Kwa hiyo wanashuka malaika wengi pamoja akiwemo ndani yake Jibril alayhi salam. Na aya ya mwisho tafsiri yake anamalizia Allah anasema ni amani usiku huo mpaka mapambazuko yake. Kwa hiyo sura hii au aya hizi tano zinaonyesha kadhalika vile vile Qur'ani ilishuka katika usiku wa Lailatul Qadri ambao unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tukomee hapo kwa leo biidhnillah, na insha Allah katika mfululizo wa vipindi vyetu vijavyo tutaendelea kuangazia hii historia ya kushuka kwa Qur'ani. Mishuko ya Qur'ani ilikuwa ni mingapi kama tulivyoanza kudadavua, Na vipi ilihifadhiwa na vipi iliweza kukusanywa. Tuendelee kuwa pamoja katika mfululizo wa vipindi vijavyo, na Allah hatujalie vipindi hivi viwe na tija, viwe na mafanikio, viwe na manufaa kwa umma wa Kiislamu na hususan kwa wanafunzi wa ngazi ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa ajili ya manufaa yao ya hapa duniani na kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.